African Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, mechi namba 184. Na mbele yenu ni coach wa Tanzania Prison pamoja na nahodha Coach Shaban Ali atakwenda kuzungumzia maandalizi ya mchezo huu hapo kesho pamoja na kuruhusu maswali matatu baada ya yeye kuzungumza. Karibu sana coach.
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri salama kutoka Songea kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga. Tumefika salama, ingawa kuna timu yetu kumekuwa na baadhi ya tendency ya mafua mafua kidogo kwa wachezaji na homa kidogo, lakini kwa sababu wako chini ya uangalizi wa dokta, mambo mengi yanaenda vizuri. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa maana ya kwamba katika uwanja wa mazoezi tumejaribu chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo, tumejaribu kurekebisha makosa ambayo yamejitokezea katika mechi na Mbeya Kwanza, hasa katika sehemu ya umaliziaji, lakini mwisho wa siku tuseme tu kwamba katika mechi ya kesho tumejiandaa vizuri, vijana wako vizuri, wana morali hali ya juu kuelekea katika mchezo wa kesho. Saikolojia yao iko vizuri, kama unavyojua kutana na timu kubwa kama hivi unakuta kila mchezaji saikolojia yake inakuwa iko vizuri sana. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba mechi ya kesho wa vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa maarifa, mwisho wa siku watatuletea pointi tatu, ingawa tunatambua tunacheza na timu kubwa, hamna ubishi, tunacheza na timu ambayo mpaka dakika hii haijafungwa, haina ubishi. Kwa hiyo ni swala letu binafsi kama makocha, kama wachezaji kufanya kazi kwa usahihi, mwisho wa siku na imani kabisa kwamba watatuletea pointi tatu.
Okay, naruhusu maswali kwa coach Shaban. Karibuni.
Kikubwa mechi itakuwa ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kama unavyojua tukutana na hizi timu, mechi itakuwa ngumu, lakini kwa upande wetu tumejipanga. Tumejipanga kwa maana ya kwamba tumejaribu kurekebisha sana makosa hapo nyuma. Kama unaifahamu Prison na mechi za hivi karibuni, maana yake Prison kidogo imebadilika. Kama Prison imebadilika na Yanga tunajua ni timu nzuri, kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ni nzuri na ya upinzani sana. Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu sana.
Swali la pili kwa coach Shaban. Karibu.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, tungependa kufahamu ni wachezaji wangapi ambao hawatakosekana kwenye hiyo mechi. Lakini pia ukitazama Tanzania Prisons kabla ya kukutana na Mbeya Kwanza, mchezo ambao ulikuwa wa mwisho, mlikuwa mmeshinda michezo mitatu mfululizo, hali ambayo ilileta morali na timu kuanza kupambana. Lakini ukiangalia selection ya kikosi katika ule mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza ukawa ni tofauti na kile kikosi ambacho kilikuwa kimepatia matokeo mechi tatu zilizopita. Pengine katika kuelekea mchezo huu, mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba mnaendelea mnajinasua katika wimbi la kushuka daraja?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa ni kwamba tumesafiri na wachezaji 21. Tumesafiri na wachezaji 21 na katika wachezaji 21 wengi wanaendelea vizuri kabisa kwenye mpaka mazoezi ya asubuhi ya leo wako katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo ni swala la kuchagua nani aanze, nani aanzie benchi, kitu kama hicho. Lakini swali lako la pili umeniambia game plan manake sema game plan imebadilika kutoka mechi zile tatu ambazo tumeshinda na mechi ya Songea. Unajua mechi na game plan inabadilika kutokana na mechi aina moja kwenda aina mechi nyingine. Zile mechi ambazo tumeshinda mechi tatu mfululizo tulikuwa nyumbani. Tulikuwa nyumbani uwanja wa Sokoine. Huwezi kuingia na game plan ile ile katika mechi ya ugenini. Kwa hiyo mwisho wa siku tulibadilisha kweli, lakini kwa mtu ambaye labda hawezi kujua mpira anaweza akasema labda tulizidiwa. Ukiangalia ile mechi ya sisi na Mbeya Kwanza, sisi ndio tulikuwa bora zaidi. Tuli create chances zaidi ya 5. Wale jamaa kupata chance yoyote zaidi ya penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku tulifungwa sisi, tunakubali. Kwa hiyo game plan zinabadilika kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine.
Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Labda coach, unawaambia nini washabiki wa Tanzania Prison?
Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kutusupport, ambao wana uwezo wa kufika Dar es Salaam waje. Tuna imani kabisa kwamba vijana kesho watacheza kwa maarifa na watajitolea. Ambao hawezi kufika katika mji wa Dar es Salaam basi watuombee dua tu. Lakini sisi tuko kwenye mapambano, kama mnavyojua hatuko katika hali salama sana, tuko chini, lakini tuna imani kabisa tunaweza tukatoka mwisho wa siku tukawa katika nafasi za juu kabisa.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.
Sasa ni wakati wa Captain Benjamin Asukile. Karibu. Benjamin, nyinyi kama wachezaji labda mmezungumza nini kuhusiana na mchezo wa kesho na mnaenda kuwakabili vipi Yanga Sports? Karibu.
Kwanza nashukuru kwa upande wa sisi wachezaji tunaendelea, tuko vizuri na kila mmoja anaofikiria mchezo wa kesho, kwa sababu Mechi ilivyo, ligi ilivyo kwa sasa, kila mechi unayocheza ni fainali. Hasa ukianzia mtu kuanzia nafasi ya tatu kuja huku juu mpaka nafasi ya mwisho, lolote inawezekana. Kwa kila mmoja anajua anaenda uwanjani kucheza kwa ajili ya nini. Kwanza tunatangulia timu, baadaye anakuja mtu binafsi. Lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu kesho na Yanga.
Nakaribisha maswali kwa captain. Karibu.
Captain, mchezo wa kwanza, duru la kwanza dhidi ya Yanga mlipoteza nyumbani kwa magoli 2-1. Mnakuja Dar es Salaam ambapo Yanga wameonekana bora sana akiwa katika uwanja nyumbani. Gap lenu mpo nafasi ya 14, Yanga akiwa yuko nafasi ya kwanza. Inaongeza kitu gani kuelekea katika mchezo wa kesho, ukitazama Yanga bado wana kiu ya kwenda kuchukua ubingwa na nyinyi bado mpo katika kujinasua kwenye kushuka daraja?
Kupoteza mechi ya kwanza kule nyumbani wala sio shida, kwa sababu ndo matokeo ya mpira. Ndivyo alivyo, ndo alivyotokea na mpira wa maisha, tukakubaliana na hilo. Na kuelekea mchezo wetu au nafasi iliyopo Yanga na sisi, kama wao wana kiu ya kutaka ubingwa na sisi tuna kiu ya kuondoka huku tuliko. Kwa nafikiri game itakuwa ni aina yake.
Swali la pili kwa captain. Karibu.
Nahodha, mnakwenda kucheza na Yanga ambao hawajafungwa tangu aanze msimu huu, lakini hawajapata goli kwenye michezo miwili, kwa maana hawajapata ushindi. Mnakwenda kucheza nao, wewe kama nahodha unaongeaje na wachezaji wenzio kuhakikisha kwamba hiki ambacho mmekiongea kwamba mnataka kutoka huku kwenye nafasi ambayo mpo mpaka kufika nafasi za juu ili msishuke daraja kinakwenda kutimia kesho?
Kikubwa tunachoangalia ni kwamba tunajua kwa wamecheza michezo ambayo wanasema hawajapata goli hata moja, lakini ndo mpira ulivyo. Wao sio Mungu, kwa kila mechi lazima washinde. Kwa maana hiyo kwa tunaingia kwa kuheshimu nafasi waliopo, na sisi na wenyewe najua wanatuheshimu kwa nafasi tuliopo, haijalishi tuko sehemu gani, kwa sababu ni mpira, wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Kwa lolote litatokea pale ndani ya dakika 90.
Swali la mwisho la upendeleo, karibu.
Young Africans wana mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli na pia Geita Gold wana mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 12. Hao wote pia wanawania katika kutwaa kiatu cha dhahabu. Niambie, mna plani gani za kuzuia kiatu hiki cha dhahabu kisiende kwa yule ambaye mnacheza naye?
Na sisi tuna mabeki kule kina Vedastus Mwihambi kule, kina Nurdin Chona, kina Alfadhili, wanajua kazi yao.
Na wewe?
Kwa wala sina shaka kwa hilo.
Bonus. Tunakuruhusu.
Nahodha, unacheza katika nafasi ya ulinzi, itakuwa ni furaha sana kumuona Fiston Mayele asifunge katika mchezo huu wa kesho.
Ukimwongelea sana Fiston Mayele unakuwa unakosea, wachezaji wapo wengi sana. Kwa sababu yeye kama nani, si mchezaji kama mchezaji wengine. Kwa ukimwongelea sana yeye, haileti maana yote. Kila mchezaji yupo uwanjani kwa ajili ya kukamilisha timu yake. Sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kutetea timu yetu, na wao haingii Mayele kama Mayele uwanjani, ila wanaingia timu katika kutetea timu yao. Kwa mwisho yote ndani ya dakika 90 kitatokea kitu.
Asante sana captain, asante sana coach, nawatakia maandalizi mema.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!